Maandiko yanasema, naye akasema,
Naye akasema, usikaribie hapa,
usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
vua viatu vyako miguuni mwako,
maana mahali hapa unaposimama
maana mahali hapa unaposimama ni mahali patakatifu.
ni mahali patakatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Musa akafunika uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Musa akafunika uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao
walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haleluya. Mathayo, tunasema Mathayo 11:28.
Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Mathayo 11:28,
Maandiko matakatifu yanasema Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukutukuza Jehova Shama. Asante kwa sababu Bwana, jioni njema ambayo imepata kibali machoni pako, tuweze kujifunza neno lako la uzima, maana ni wakati mtimilifu ambao Bwana umesikia kilio chetu, ambao Bwana umeona mateso yetu. Bwana tunakushukuru kwa sababu umeshuka, kwa sababu umeshuka kututoa katika vifungo, katika mateso, katika kila shida tuliyokuwa nayo Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Bwana utusaidie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpunguze hata kama tukisema tulikuwa na amani ama tunayo amani, tutakuwa tunajidanganya, maana tulikuwa tukiishi katika nchi ya Misri. Haleluya! Mungu akawatoe katika mikono ya Farao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Alimtuma Musa, Musa, Musa sio Ibrahim. Wakati anamwambia Musa, anamwambia Musa njoo mahali hapa. Wakati Musa anakuja, Mungu anamwambia mahali hapa ni mahali patakatifu, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Unapoikaribia madhabahu ya Bwana, Bwana anakwambia acha dhambi zako. Jioni ya leo mahali unaposogea, unasogea mahali patakatifu patakatifu, maana unapokuja madhabahuni pa Bwana hauhitaji kuja na dhambi, hauhitaji kuja na dhambi, unahitaji kuja na taarifa njema ya kuwa nimeteswa, maana kilio chako Bwana amekisikia, mateso yako Bwana ameyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni njema ambayo tuko mahali hapa, Bwana ameyaona mateso yako, Bwana amesikia kilio chako, ndiyo maana amewatuma watumishi wake waje mahali hapa waweze kusema na wewe ili uweze kutoka katika mateso uliyokuwa nayo, maana Bwana amekwisha kuona, amekwisha kusikia. Hata kama unaweza Fariji, hata kama unaweza kusema unayo furaha. Sikiliza, ikiwa usiku wachawi wanakutesa, wachawi wanakutesa, wanga wanakuchezea, wanachezea watoto wako, wanachezea mume wako, wanakuchezea hata we mwenyewe. Lakini jioni ya leo Bwana ameyaona mateso. Ikifika asubuhi unakuwa na mawazo ya kuwa sasa nitaishi namna gani, nitaenda wapi? Ikifika mchana umesahau mateso uliyoyapata usiku, unasahau mateso ulioteswa usiku. Lakini ikifika mchana unaendelea kuonekana kama una amani, unaonekana kuonekana kama una furaha, kumbe umejaa mateso. Inapofika jioni, unaanza kuwaza nitaenda kulala wapi? Mahali hapa tuko kwenye mkutano jioni ya leo. Jioni ya leo ukiwa mahali hapa unasikia amani ya kutosha, unasikia furaha ya kutosha, lakini tunapokwenda kumaliza mkutano unajiuliza maswali mengi, nitaenda wapi? Ninatamani kwenda na wahubiri, ninatamani kwenda na mhubiri, ninatamani mhubiri aje akae kwangu. Lakini sikiliza jioni ya leo nikwambie, hata wewe ni mhubiri, maana Bwana amekwisha kuona mateso yako, amekwisha kusikia kilio chako. Jioni ya leo ni jioni ya kutengeneza na Bwana. Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Nikisema nira, wewe mgogo wa Dodoma unaelewa maana ya nira, maana nira unaijua, mnazitumia kulimisha ng'ombe, si ni sawa sawa? Hamzijui? Mnazijua. Basi Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi, maana mizigo ulio nayo, umekuwa na mzigo mzito, umekuwa na mateso ya kutosha, lakini jioni ya leo Bwana anakwenda kukupumzisha dhambi zako zote, mateso yako yote. Mahali hapa uliposogea ni mahali patakatifu. Ukifika mahali hapa, dhambi zako ziache huko, wewe njoo mahali hapa, mahali hapa vua ambapo Bwana anahitaji kusema na wewe. Bwana hasemi na mtu mahali pachafu. Bwana hasemi na mtu mchafu. Bwana anasema na mtu mtakatifu, mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Haleluya! Ngoja nikupe mfano wa mizigo. Mizigo ulio nayo, una mahilizi kiunoni, una mahilizi kwa pani, lakini kabla hujayapata haya mahilizi, mganga ulipomfuata mganga, mganga alikwambia sawa, karibu, kwa sababu umekuja, mimi ninaweza nikakutatulia shida zako, lakini niletee jogoo mwekundu. Jogoo mwekundu ni kuku yule ambaye utoto wote umeisha, ni kuku ambaye amekomaa, maana jogoo hawezi kutoa rangi akiwa bado mchanga. Basi mganga anakwambia niletee jogoo aliyekomaa, maana mganga hawezi kuagiza bamia, mganga hawezi kuagiza tembele, mganga anaagiza jogoo aliyekomaa. Wala mganga hawezi kuagiza kuku broiler kale ka wiki moja, kale ka wiki mbili, anaitisha jogoo aliyekomaa yule mwekundu. Hata akimtafuna mganga anasema hakika hii ndio kazi ambayo ninaweza kuishi na wajinga, nikala mali zao, nikala mali zao, nikala mali zao. Lakini jioni ya leo Bwana anasema, Bwana anasema mahali hapa usogeapo ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na kuteseka na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Kuna watu wamekuonea, kuna watu wamekutesa. Alalalalalalala. Kuna watu wanakutesa, kuna watu wanatesa watoto wako, kuna watu wameshika uzao wako. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo Bwana yuko mahali hapa.
Ili akusaidie. Bwana yuko mahali hapa ili akutetee. Wako watu ambao tunashinda nao kwa kuwatazama kana kwamba tumeshinda nao, kumbe wamechukuliwa, wako makaburini, wako baharini, wako kwenye miti ya mibuyu, wamechukuliwa. Lakini kwa kuwatazama unaona kama tumeshinda nao, unaweza kuona tumesifu nao, unaweza kuona kama tunamtukuza Mungu pamoja nao, kumbe wamekwisha chukuliwa, kumbe wamekwisha tekwa na shetani. Jioni ya leo, jioni ya leo ni jioni ya kukombolewa kwako, maana Bwana amekwisha kuona kilio chako, Bwana amekwisha sikia, Bwana amekwisha kuyaona mateso yako. Jioni ya leo, ayayayayayayaya, jioni ya leo waliokupiga, jioni ya leo waliokupiga, jioni ya leo waliokupiga tunakwenda kuwakabidhi. Kama ni kupigwa, umepigwa vya kutosha. Kama ni kuku, wamekula nyingi. Kama ni mbuzi, wamekula nyingi. Jioni ya leo kwa pamoja tunakataa uchawi, kwa pamoja tunakataa mateso, kwa pamoja tunakataa roho za mizimu, tunakataa kwa jina la Yesu. Bwana amekwisha kuona mateso yetu, Bwana amekwisha kuona mateso yetu, amekwisha kusikia kilio chetu. Nasi jioni ya leo anatuita, anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Nakwambia jioni ya leo, jioni ya leo, kama unanisikia, kimbia mara moja uje mahali hapa uweze kufanyika kuwa msaada wa familia yako, kuwa msaada wa ukoo wako, kuwa msaada wa jamaa yako wote wanaokuzunguka. Jioni ya leo nakutangazia ya kwamba kilio chako Bwana amekisikia, na kwa sababu anakisikia, kimbia mara moja mahali hapa, changamka Bwana. Jioni ya leo tunakwenda kujilipizia kisasi, kwa sababu ni wakati wa Bwana wa kututoa katika mikono ya wachawi, wa kututoa katika mikono ya waganga, wa kututoa katika mikono ya mateso. Jioni ya leo ni jioni ya leo ambayo imepata kibali machoni pako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anaweza kusema wewe unaongea tu kwa sababu hujui, wewe unasema tu kwa sababu hukai huku, lakini nataka nikutangazie kwamba anayekaa huku siku zote ni Bwana Yesu. Anayekaa na wewe maisha yako yote ni Bwana Yesu, ambaye anasema amesikia kilio chako, ameyaona mateso yako. Jioni ya leo hakuna mtu anayejua mateso yako. Ayayayayaya, tunaweza kukutangazia ufalme wa Mungu ukakataa kuja kupokea ufalme wa Mungu kwa sababu umetengenezwa ili usije uendelee kuheshimu dini, uendelee kukaa chini ya dini. Sikiliza, wanadini ndio wachawi, wanadini ndio wanaokuloga, wanadini ndio wanaokutesa. Maana hakuna mtu chini ya jua, hakuna mtu mpunguzi ambaye hana dini. Hao hao wana dini ndio hao hao wachawi, ndio hao hao wanaokutesa, ndio hao hao wanaotesa watoto wako. Jioni ya leo, jioni ya leo nakwenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana hakuna namna nyingine, kwa sababu Bwana amesikia sauti ya kilio chako, amesikia Bwana ameona mateso yako. Hata tungeweza kuongea namna gani, lakini na wewe jioni ya leo Bwana amesikia kilio chako, Bwana ameona mateso yako. Kimbia mara moja mahali hapa, wala usijiulize, maana hakuna mtu anayeweza kujua shida ulionayo. Anayejua shida ulionayo ni Bwana Yesu. Anayejua shida ulionayo ni mchawi wako. Mchawi wako anayekutesa anajua kama una mateso, anajua kama unateseka, lakini hawezi kukusaidia kwa sababu kazi yake ni kukutesa. Ndiyo maana naitisha kuku mwekundu aliyekomaa.
Ambaye sasa anastahili kuliwa, ambaye anastahili kuliwa. Wewe umemfuga kwa miaka mingi, umehangaika naye kwa muda mrefu, halafu anakwambia lete jogoo mwekundu, maana anajua jogoo mwekundu, kuku mwekundu amekwisha komaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jioni ya leo ni jioni ya kukombolewa. Jioni ya leo ni jioni ya kibali, ni jioni ya kutoka katika vifungo, ni jioni ya kutoka katika mateso. Ukitaka kuendelea kukaa kwenye mateso utaendelea wewe, lakini Bwana amemaliza. Ukitaka kuendelea kukaa kwenye vifungo, Mungu amemaliza. Jioni ya leo anakutangazia, anakutangazia, anakutangazia uweze kuishi kama mfalme, uweze kuishi kama mfalme. Maana waliomwamini Yesu Kristo tunaishi kama wafalme, tunaishi kama wafalme chini ya jua, chini ya jua tunamiliki. Tukisikia pepo tunakanyaga kwa jina la Yesu, tukiona vimbunga tunapiga kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Nguvu zote za wachawi tunaziangamiza kwa damu ya Yesu. Ndiyo nakwambia jioni ya leo, njoo ujiunge na watakatifu, njoo ujiunge na watumishi wa Bwana. Nafasi bado ipo. Ndiyo maana Bwana anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo ya dhambi. Mahali hapa hatujakuitisha tangu tumefanya mikutano.